Ambapo katika majibu ya swali hili mwenyekiti wa kamati hiyo Mwita Waisaka akasema kwamba kama kufanya shughuli za mpira nje ya nchi anaweza akafanya, yani kama akitoka akaenda kuajiriwa na Manchester United yeye akafanye kazi huko, lakini kujihusisha na mpira katika mechi ambazo ziko chini ya shirikisho la soka Tanzania TFF. Katika majibu mengine amesema anaruhusiwa kuingia uwanjani na kuhamasisha mashabiki. Tumsikilize hapo.
Tungelisema hivi, wewe ni mwananchi mwenye haki ya kuhudhuria soka popote ilipo, mradi umelipa kiingilio chako na haujafanya fujo kule. Lakini kama utajihusisha na soka, kwa maana kwamba shughuli zinazoihusu TFF, huruhusiwi kuhudhuria. Sio pati ya hiyo adhabu. Kuhudhuria angepigwa marufuku kuingia viwanjani.
Lakini nikamtafuta aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF wakili msomi Alois Komba ambaye zamani alihudumu katika kamati hiyo ya shirikisho la soka Tanzania TFF na kumuuliza pengine kanuni huwa zikoje, mtu anapokuwa amefungiwa kujihusisha na mpira kunakuwa na mipaka ipi, ama yeye baada ya kusikiliza hukumu hii anafafanuaje kisheria hili?
Kwamba asijihusishe na masuala ya mpira ndani na nje, mpira wa miguu, asijihusishe katika uongozi na asijihusishe katika kuusemea.
Na akienda uwanjani kama mshabiki na kuhamasisha mashabiki kushangilia timu anayoishabikia yeye, anakuwa amejihusisha au hajajihusisha?
Hiyo ndio swala moja ambalo linazungumzwa sana katika hiyo kauli, inakuwa na maana gani? Kwa sababu mara nyingi watu nasema wewe unayetoa adhabu au maelekezo, fafanua kuto kujihusisha katika mpira unamaanisha nini na kwa kiwango gani? Isije ikawa tena ni mtego wa mtu kupata adhabu ya ziada. Umenielewa? Yaani ingetakiwa ielezwe. Mimi kwangu nimesema kwa kuwa huyu alikuwa labda ni kiongozi, labda asijihusishe kama kiongozi, lakini tunachukulia, je, nikiwa shabiki wa kawaida nimeleta fujo uwanjani afu baadaye nikapigwa marufuku, mimi sasa sitatakiwa kabisa hata kuingia uwanjani, ndio maana yake. Lakini je, kwa mtu ambaye alikuwa kama kiongozi, hapo hapo ina maana gani kuto kujihusisha kwa mpira? Na katika masuala ya mpira kuna mpira rasmi wa mechi ambazo yule aliyekufungia na mamlaka nazo. Lakini je, mechi nyingine za ndondo huku mitaani au kijijini ambako mimi sasa hivi nipo kwenye mapumziko kwangu Mbinga huku Ruvuma, Songea.
Kamati ya maadili ya TFF imemfungia Haji Manara miaka 2 kujihusisha na mpira wa miguu ndani na nje ya nchi. Lakini kamati hii hii inasema kwamba akipata kazi ya mpira nje ya nchi ni sawa, kwa sababu wao wamemfungia kwenye mpira ambao TFF wana mamlaka nao hapa nchini. Hii huoni kama kanuni zinajipiga mtama?
Ni conflicting. Yani sasa hapo utatuzuiaje watu wengine kuanza kufikiria kwamba kumbe huyo mtu mmemfungia tu asihusike kwenye labda mambo ya Simba na Yanga? Utanizuiaje nikiamua kusema hivyo? Au pengine unaposema ndani na nje, pengine unamaanisha ndani ya Yanga, nje ya Yanga, au ndani ya Simba, nje ya Simba. Utanizuia vipi mimi kutoa hizo comment? Yaani utanizuia vipi mimi vile kutoa maoni yangu? Au utanifuatilia na mimi mtoa maoni yangu nikisema hivi? Ndio kwa maana tunasema kanuni au sheria lazima iseme kosa, itoe maelezo ya kosa, itoe adhabu, itoe maelezo ya adhabu. Isipoweka sawa, utekelezaji wa adhabu utakuwa mgumu.
Ni Alois Komba, wakili msomi, akizungumza nami kuhusiana na ufafanuzi wa hili kisheria. Lakini katika hatua nyingine, Alois Komba amesema kwamba kanuni inapaswa kutoa adhabu moja na si mbili, kwani kutoa adhabu mbili anaona kuna haja ya kulitizama hili, kwani huenda kukawa na shinikizo nyuma yake.
Kuwa kanuni mara nyingi tunasema za kisheria, toa adhabu moja au nyingine.
Kwamba faini au kifungo au vyote viwili, lakini lazima mtu achague mojawapo. Mara nyingi si vizuri kutoa adhabu mbili kwa kosa moja, lakini vile vile tunasema adhabu yenyewe iwe reasonable. Yaani mtu akiseme asi hii kwa kosa tu la kumgunya kiongozi miaka 2, singekuwa tu miezi 6. Kwa kosa tu la kumkatalia kiongozi aliniambia nikatoe kiti nipeleke mahali fulani, unaniambia faini milioni 20. Yaani wanasema iendane na kosa, iendane na uzito wa kosa.
Kwa hiyo faini ya milioni 20 haiendani na kosa.
Haiendani na kosa. Kwa jinsi ambavyo labda tuambiwe hali halisi haiendani. Kosa la kumsonya mtu au kumwambia wewe bwana umekuwa ukinisumbua sana, ukinibabaisha, usinibabaishe. Ndugu yangu, hiyo mimi nilikuwa nadhani ni tusi kubwa la nguoni au sijui alifanyaje. Hiyo kusema umenikera sana, hiyo tu.
Kwa hiyo unahisi kanuni iko haja ya kufanyiwa mabadiliko?
Kanuni ipo sawa, kanuni zipo sawa. Nimekuwepo TFF na mimi nimeongoza kamati za TFF, kanuni zipo sawa, lakini wale wanaoamua wanakuwa under pressure. Hata mimi nikiwa pale TFF nikachukua kesi inayomhusu rais wa TFF, nitamlinda rais wa TFF. Mpira ni wa TFF, mpira ni wa FIFA. Hata ukiwa kwenye kamati za FIFA halafu kesi akaileta rais wa FIFA, rais wa FIFA atapewa nafasi zaidi. Hata hizo kamati zenyewe ameziteua rais.